Yesu asifiwe. Asante. Naomba tuketi. Nataka nisema asante kwa ile process imeendelea vizuri na Baba wa mbinguni ametuongoza. Bwana Yesu asifiwe. So watoto wa Mungu, nataka nichukue nafasi njema nipate niwakaribishe kwa funzo ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutazame maandiko tukiwa pamoja nawe, sababu tumeingia kwa nyumba ya Mungu tukitarajia ndani ya maisha yetu tujifunze maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema juzi tunaishi sababu ya neno. Bila neno ndani ya maisha yetu tutakaa maisha ya mateso, lakini tukikaa ndani ya neno, hiyo ndio neno inatuongoza, hiyo ndio neno inatutia nguvu, hiyo ndio neno inatupatia ushindi. Sema amen. Na kama uko na furaha shout amen. Lazima tuishi ndani ya neno, sababu neno haya inaleta furaha ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inajua kila wakati ninapotazama maandiko kuna kitu inachengeka ndani ya maisha yangu. Na mimi sijui kama wewe Mkristo ama mtoto wa Mungu, unaposikiza maandiko ama unapojifunza maandiko, sijui kama kuna kitu inabadilika ndani ya maisha yako, sababu lazima ukisikiza maandiko ama ujifunze maandiko na uone maisha yako imebaki vile ilivyo, inamaanisha kuna kitu unakosa ndani ya uokovu wako. Lazima kitu ibadilike, sababu maandiko ilitengenezwa ama iliandikwa ndio ilete growth kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposoma ndio unaendelea kwa imani. Unaposoma maandiko ama unapojifunza maandiko, kuna kitu inachengeka ndani ya maisha yako. Najua nilikuwa naangalia juzi nikapata kuna Wakristo hapa duniani, ingawa ni Wakristo wanapenda Mungu, ni wafuasi wa Jehova, lakini ukitazama kwa umakini unapata mienendo ama tabia zao haiambatani na ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ukiitwa Mkristo lazima mienendo ama tabia iambatane na ya Kristo, sababu Yesu wa Nazareti kuna ile mienendo aliandikwa kwa Biblia, akasema ndio uitwe Mkristo lazima ukamilishe haya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio muhimu kwa Wakristo wote, hiyo ndio muhimu kwa Wakristo. Lakini siku ya leo nataka tujifunze maandiko kutoka Second King chapter 7 verse 3. Na nitasoma kwa lugha ya Kimombo, nitaenda pole pole ndio tupate tuelewe sisi wote, sababu hii ni wakati wa funzo ya maandiko. Ni wakati wa funzo ya maandiko, lazima tutembee pamoja. Nitawauliza maswali na mtanijibu, sababu tunajifunza sisi wote. Sema amen. So nataka tuangalie, tutaangalia kitabu ni Second King chapter 7 verse 3. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo. Now there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. They say to each other, "Why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die.
So let's go over to the camp of Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die. Sema amen. Hawa ni watu wenye walikuwa na shida ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu walikuwa wamekaa sehemu moja kwa muda. Kwa nini walikaa sana? Sababu walikuwa na shida ndani ya maisha yao. Yaani walikuwa na matatizo ndani ya mwili zao. Wakaamua wakasema, wacha tukae hapa sababu sisi tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukaa kwao ilisababisha na ile shida walikuwa nazo. Wakasema tutakaa mahali hapa, wacha tukae sababu tuko na shida. Wakaendelea kukaa. Wakati walipokuwa wanaendelea kukaa, ilifika siku shida ikakuwa nyingi juu ya maisha yao. Wakatazama vile wanaweza tatua hiyo shida, ikakuwa ngumu kwao kutatua ile shida walikuwa nazo. Ingawa walikuwa wamekaa kwa muda wakiulizana maswali, hii shida tuko nayo itaisha wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile shida tuko nayo ni wakati upi itakuwa inakuja kuisha? Ingawa wamekaa kwa muda wakitarajia ile shida kuisha, ingawa wamekaa wakitarajia siku moja Mungu atakuja kuondoa ile shida tuko nayo. Walikuwa wanakaa wakiulizana maswali, wakiencourageana, yani walikuwa wanatiana moyo. Walikuwa wanamwambia wengine, tunajua siku moja Mungu atashuka kutuondoa ile shida tuko nayo. Tuendelee tu tukae, ingawa watu wanaona tuko na shida, ingawa kanisa anaona tuko na shida, ingawa dunia wanaona tuko na shida, lakini siku moja Mungu atashuka. Sema amen. Maandiko anasema hawa watu walikaa wakingoja mabadiliko ndani ya maisha yao, wakingoja vitu ifanyike juu ya maisha yao, wakingoja kila kitu yenye walikuwa wanaona ibadilike. Lakini maandiko inasema wakati walipokuwa wanaendelea kukaa, yani wakati walipokuwa wanaendelea kukaa, sema amen. Yani ndio shida inaendelea kuwa nyingi. Wakati walikuwa wanatiana nguvu, wanasema tunajua siku moja Mungu wa mbinguni atakuja kutuondolea ile shida tuko nayo. Wakaendelea kukaa kwa ile shida walikuwa nazo, lakini wakati walipokuwa wanaendelea kukaa, ndio shida inaendelea kuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeiona kwa maisha yako, unakaa na watu wa area ama unakaa na watu wa boma, unasema ingawa tuko na shida, wacha tuvumilie na ile shida tuko nayo. Yaani hii shida ikiondoka mahali tuko, ndio tutajaribu kuabudu Mungu. Wakati mnapoendelea kukaa, badala ya shida kwenda chini, shida inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida inaongezeka juu ya maisha yenu. Ingawa mnasema sisi tunakaa tukiwa tunangoja Mungu. Hawa watu walikuwa wana leprosy ndani ya mwili zao, wakasema wacha tukae tu kwa hii milango, sababu ni milango yenye watu wanaweza pita wakiona tuko na shida, lakini tunajua tu siku moja Mungu akishuka kutuondolea hii shida tuko nayo, ndio tunaweza tumikia Jehova. Sema amen. Yaani walingoja Mungu wakisema tunangoja. Ikafika siku akaona hapana, hii shida yenye tuko nayo imezidi, haitaendelea namna hii, lazima tubadilishe. Sema amen. Akasema lazima tubadilishe, ile shida tuko nayo imekuwa nyingi. Wakasema ingawa mchini sio mbali, lakini tukienda mchini kuna kiangazi mchini italeta kisirani. Yaani ingawa mchini sio mbali, tunaweza enda. Yaani tunaweza enda Nairobi kutafuta kazi. Ingawa Nairobi kuna kiangazi, Nairobi hakuna kazi. Yaani akasema ingawa mchini sio mbali, tunaweza enda mchini kutafuta kazi, Lakini tukienda mchini kuna kiangazi mchini, tutapata shida. Ingawa tukiingia Nairobi tunasema tunaingia. Tukiingia Nairobi kuna kiangazi Nairobi. Tukienda Nairobi tutakufa tena. Sema amen. Akasema tukiendelea kukaa mahali tunakaa, hii shida tuko nayo itatuua. Ingawa tunaona mchini sio mbali, tunaona Nairobi sio mbali, tunaweza ingia. Lakini shida ya Nairobi, kuna kiangazi Nairobi, kuna shida iko Nairobi, kuna shida iko mchini, tukiingia tutakufa bure, tutakufa tena. Yaani waliulizana maswali mara mingi kabla wajatenda tendo. Sema amen. Akasema tukiendelea kukaa tu vile tunakaa, hii shida tuko nayo tutakufa. Na tukiondoka tuende tutafute kazi, hata mahali tunaenda kutafuta kazi kuna kiangazi, inamaanisha tena tutakufa kwa ile shida, tutapatana huko. Akasema sasa solution ya ile shida tuko nayo, solution ya ile shida tuko nayo, tunaona kambi yenye watu wanaabudu, tunaona kambi yenye watu wanaishi ndani, tunaweza ingia ndani yao. Ingawa tunaona wanaendelea na ile kikundi chao, tunaweza enda kwao tuangalie vile tunaweza ishi pamoja nao. Sema amen. Akasema afadhali tubadilishe mawazo. Ingawa kuna kambi ya Arameans, akasema tunaweza ingia ndani mwao. Kama atatuua, atuue tukufe, sababu ile shida tuko nayo ni ya kukufa tena. Lakini kama atatukubali tuishi ndani ya maisha yetu, sema amen. Yaani akasema sababu ile shida tuko nayo, solution tu ni kusarenda ndani mwao. Sema amen. Akasema lazima tuingie kambi ya Arameans. Akasema tukiingia, kama atatupakisha tuishi, lakini kama atatuua tukufe ndani ya maisha yetu, sababu hata tukisema hapana tutaendelea, lazima tutakufa kwa hii shida tuko nayo. Inajua kuna Wakristo wanakaa wakisema lazima tukae vile tunakaa tukingoja Mungu, wakitiana nguvu. Wanakaa kwa ile shida wako nazo wakisema siku moja tunajua Mungu anashuka. Sema amen. Hawa watu walikaa wakitarajia Mungu atashuka kuleta amani kwao. Hawa watu walikaa tu wakisema Mungu akiwa mbinguni anaona ile shida tuko nayo. Akasema mwili zetu zimekonjeka, lakini tunajua Mungu akiwa mbinguni anatazama. Akasema Mungu akiwa mbinguni anaona vile tunakonjeka. Hatutafanya chochote kile sababu mwili zetu ni mbaya. Hatutafanya chochote, hatutaenda kanisani sababu tukiangalia mwili zetu imeharibika. Hata kama tukiwa kanisani hatutatenda chochote sababu mwili zetu haifanyi vizuri. Angalia mwili zetu imekonjeka. Hata kama tutaenda kanisani, tutaenda kukaa tu tukimwambia kanisa, angalia Jehova, mwili zetu imekonjeka. Angalia hakuna chochote tunaweza fanya tukiwa kwa nyumba ya Mungu. Kwa nini hamwezi fanya? Sababu mwili zetu imekuwa ya mateso. Hawa watu wakakaa wakitiana nguvu. Akasema siku moja Mungu atatutia nguvu, siku moja mbinguni Mungu atatazama. Lakini ile situations walikuwa wanakaa, ile environment walikuwa wanakaa, ikaanza kuwa hostile zaidi. Wakafikiria itakuwa inarekeshwa kamba, lakini kamba ilikuwa inakaswa. Akasema tunaona vile tunaishi, tunaona afya zetu inaendelea kwa chini, tunaona maisha yetu inaendelea kwa chini. Tukiendelea namna hii inamaanisha sisi tutakufa. Akasema tukiingia mchini tunaona mchini kuna kiangazi, lakini tukibaki mahali hapa tunaona tena ni kiangazi. Akasema tutakufa tukiwa hapa, na tukiingia mchini tutaendelea kukufa. Afadhali tuingie kambi ya Aramean. Wakati ataturuhusu tuishi, tutaishi ndani ya maisha yetu, lakini kama atatuua tu tukufe, sababu tulikuwa tunakufa tena. Sema amen. Yaani Wakristo wanatiana nguvu, yaani wanajicomfort kwa maisha yao. Badala ya kuona vitu wanaweza songa, Wanaweza ondoka mahali wamekaa, wanaweza ondoka mahali wamesimama, wakasema wacha tuende step ya pili, wacha tuende step ya tatu, wacha tutumikie Jehova, sababu hata tukisema tunaendelea kukaa vile vilivyo, tutaendelea kwenda chini kwa maisha yetu. Watu wanaweza enda juu, lakini sababu wanapenda kukaa vile walivyo, wanasema maisha yetu hatuna kazi, hatuna biashara, hatuna ndoa, hatuna chochote tunaweza fanya tutumikie Mungu. Anasema sasa maisha yetu ni maisha ya mateso. Watu wanakaa tu wanasema, ukiangalia hata hii maisha, hii sio maisha ya kutumikia Jehova, hii maisha ni maisha ya mateso. Hata kama ni kwenda kanisa tutaenda tu tukae, lakini sio kutumikia Jehova. Hii hata kama ni kukaa kwa nyumbani, afadhali tukae nyumbani, lakini sio kutumikia Jehova. Lakini maisha inaendelea kuharibika. Watu wanasema afadhali tukae tu, sababu Mungu aliye juu mbinguni anaona maisha yetu. Akiona maisha yetu atatuhurumia. Akiwa na matumaini ya uongo, akiwa na matumaini yenye haina faida, anasema tunajua siku moja Mungu atashuka. Na wakati Mungu anatazama mbinguni, anasema sababu wanakaa, wacha maisha yao iendelee iharibike. Wakiwa na matumaini ndani ya maisha yao, maisha naye inaendelea kwa ngumu. Inafika wakati anasema mahali imefika ni mahali imeharibika sasa. Anasema tukiendelea tukae, ndio kila kitu itaharibika. Anasema afadhali tuende Nairobi. Wakati tutafika Nairobi tutatafuta kazi. Lakini akiangalia Nairobi anaona kiangazi Nairobi. Anasema hata tutakufa tena Nairobi. Anasema afadhali tutumikie Jehova. Wakati walisema afadhali tuingie kambi, hii ndio kambi sasa inaleta maana. Sema amen. Yaani akasema afadhali tuingie kwa kambi, sababu aliona hii maisha ni maisha ya mateso, hii maisha ni maisha ya kuhangaika, hii maisha ni maisha haina faida yoyote. Sema amen. Nilisema siku moja Ezekieli aliulizwa na Mungu. Yaani Mungu aliuliza Ezekieli swali, akamwambia hii methali, yaani hizi proverbs. Unajua kuna watu wanapendanga wakuwe na proverbs kwa midomo zao. Akauliza Ezekieli, hizi methali watu wanaishi nayo, hizi methali iko kwa midomo za watu imetoka wapi? Unajua Waisraeli walikuwa wanasema nini? Mnajua Waisraeli walikuwa wanasema nini? Nani anajua? Waisraeli walikuwa wanasema nini? Ndio methali ikajaa kwa midomo zao. Nani anajua? Waisraeli walikuwa wanasema nini? Yes, Karani. Sikupati, weka sauti juu. Asante. Walikuwa wanatumia proverbs. Yaani proverbs yenye ilikuwa kwa midomo zao, ama methali zenye zilikuwa kwa midomo zao. Alikuwa anasema tunajua siku moja Mungu atakuja kutubariki. Yaani we know siku moja Mungu atatubariki. Hiyo ndio proverbs ilikuwa inasimama kwa nchi wa Israeli. Hizo ndio methali ilikuwa inasambaa kwa nchi wa Israeli. Waisraeli wote walikuwa wanakaa tu kwa nyumba zao. Wengi wanakaa wanaona Afro Cinema, wanakaa tu kwa nyumba zao, wanakaa starehe. Wakiulizana maswali, anasema siku moja tunajua Mungu atashuka kutubariki. Angalia ile shida tuko nao ni shida ya mateso, lakini wanakaa kwa nyumba zao wakikula starehe, wakisema siku moja Mungu atashuka. Ukipata watu wanatembea pamoja, unapata tu wanaendelea pamoja wakitembea. Mwingine anasema mimi nimegonjeka tumbo, lakini mimi najua Mungu siku moja atashuka. Mwingine anasema biashara yangu ni mbaya, lakini mimi najua siku moja Mungu atashuka kutubariki. Hiyo ni methali ilikuwa inatembea kwa mji wa Israeli. Mungu akakataa, akamwambia Ezekieli, mwambia Waisraeli waiondoe hiyo methali. Hiyo ni methali yenye inaharibu maisha yao. Hakuna siku mimi nitashuka kuwabariki, lakini lazima wakeuke.
Kwanza waniabudu nipate niwabariki. Wacha kuweka methali kwa midomo zako. Ukijidanganya ndani ya maisha yako, unasema najua siku moja Mungu atashuka. Nataka nikwambie, Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Sema amen.
Yaani hakuna siku Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Sema amen.
Yaani watu wanaweka methali ndani ya maisha yao wakisema siku moja Mungu atashuka mbinguni, siku moja Mungu wa mbinguni atashuka kuleta amani kwetu. Lakini mimi nasema hapana, kulingana na maandiko iliandikwa. Na mwambia Jehova iliandikwa. Hata mapepo baharini wanaulizana maswali. Akiona Mungu akijaribu kuinuka, wanaenda angani wanamwambia Mungu, uliandika kwa maandiko. Akasema wacha watoto hawa warudi kwako, upate urudi kwao. Kwa nini unataka kurudi kwao kabla wajarudi kwako?
Yaani kwa nini unataka kurudi kwao kabla wajarudi kwako? Sema amen.
Yaani hata mapepo ya baharini wanauliza maswali. Hata anga inauliza maswali, anasema kwa nini? Kwa nini unasema nataka watoto hawa warudi? Kwa nini Mungu unainuka unataka kurudi kwa watoto hawa? Kwa nini Mungu unasema unataka kuleta amani kwa watoto hawa? Iliandikwa kwa maandiko, ikasemekana lazima warudi kwako ndio upate urudi kwao. Lakini tukiangalia kwa matendo zao, naona wako mbali na wewe. Kwa midomo zao wako na matumaini, lakini roho zao iko mbali na wewe Jehova. Sema amen.
Yaani kwa midomo zao iko karibu, lakini kwa matendo isiko mbali na wewe Jehova. Sema amen. Mpaka Mungu akijaribu kuinuka wanaulizwa maswali. Anauliza na mapepo wanauliza Mungu, kwa nini unataka kwenda kubariki hawa? Kwa nini unataka kwenda kuleta amani kwa hawa? Iliandikwa kwa maandiko ukasema wakati watarudi kwako, sasa wewe Mungu utarudi kwao. Sema amen. Ni maandiko iliandikwa, sio mimi nimesema. Yaani iliandikwa kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wakaangalia akasema, afadhali tuingie kwa ile kambi. Watu wenye wako hapa duniani, watu wenye wako hapa kanisani,
watu wenye wanaabudu Mungu hapa ulimwenguni, watu wengi wanasema sisi tuko na matumaini. Wanasema sisi tunajua siku moja Mungu atashuka,
na wanadanganyana ndani ya maisha yao. Angalia vile umeteseka tangu mwanzo mpaka wakati kama huu. Gusa hawa, mwambia ni asubuhi. Hawa gusa, mwambia ni asubuhi. Wote mpaka huyo, mpaka huyo. Hata huyo bado gusa, mwambia ni asubuhi. Mwambia ni asubuhi. Ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ndani ya maisha yetu tunaishi tukisema. Tunaishi tukisema hakuna haja tufanye ile kazi wengine wanaifanya. Wakristo wanakaa wakikuja kanisani, wanakaa kama wale watu wenye walikuwa na leprosy. Wanasema wakiwa kanisani, afadhali nilale nisisikize haya, sababu nitaulizwa swali nikiwa mbinguni. Sema amen.
Yaani afadhali nisinzie nisisikize haya, sababu nitaulizwa maswali nikiwa mbinguni. Sema amen.
Yaani Wakristo wanakuja kanisani, wakati wanafika kanisani anasema mimi niko na shida ndani ya maisha yangu. Angalia hata mwili yangu imekonjeka sana. Angalia mwili za wazazi wetu wamekonjeka. Angalia mwili za watoto wetu wamekonjeka. Hakuna vile tunaweza tumikia Jehova. Afadhali tukae vile tulivyo, sababu mwili zetu ni ya mateso. Anasema maisha yetu ni ya mateso. Hakuna haja vile tunatumikia Jehova. Afadhali tukae vile tulivyo, sababu maisha ni maisha ya mateso. Anasema lakini tunajua siku moja wakati Mungu akitazama mbinguni atakuja kujibu maombi zetu. Wakati Mungu atajibu maombi zetu, ndio tutaanza kutumikia Jehova. Sema amen.
Akasema wacha tukae vile tulivyo. Yaani wacha tukae vile tulivyo. Yaani wacha tukae vile tulivyo.
Tulivyo. Ni kama wakati wa era wa Moi. Ulikuwa umezaliwa wakati wa Moi? Bado. Ulikuwa umezaliwa. Yaani Moi alikuwa anasema kaeni hivyo hivyo. Kaeni hivyo hivyo. Sema amen.
Yaani watu wanakuja kanisani, badala ya kuingia kanisani na watumikie Mungu, wanaingia kanisani wakiwa wamekonjeka. Wanasema hapana, hatutatumikia Mungu. Tumekuja tu kanisani tukae kwa milango. Tumekuja kanisani tukae ndani. Lakini sababu mwili zetu ni ya mateso, mwili zetu ni ya mateso, hatutatumikia Jehova sababu mwili zetu inamekonjeka. Afadhali tukae vile tulivyo. Wakati tutakaa vile tulivyo, tunajua siku moja Mungu atatubariki. Wakati Mungu atatubariki, ndio tunapata nafasi ya kutumikia Mungu. Ndio maisha yao inaendelea kuwa mbaya. Kama waliingia kanisani kama miguu peke yake inauma, ndio wakati atamaliza mwaka moja anasikia tumbo inaleta kisirani, inaongezeka, miguu inauma na tumbo inauma. Wakati atamaliza miaka ya pili, anasikia kichwa inauma, anasema miguu inaniuma, tumbo inaniuma na kichwa inaniuma. Wakati anamaliza miaka ya 5, kama ilikuwa tumbo na miguu na kichwa, anasikia mkono inauma, anasema mimi nasikia mkono inaniuma. Wakati namaliza miaka ya 10, kama ilikuwa miguu peke yake, ilikuwa plus tumbo plus kichwa plus mikono, anasema masikio inaniuma. Sasa wakati inaendelea kuendelea, matatizo inaendelea juu ya maisha yao. Kama yeye peke yake alikuwa amekojeka kwa boma zao, anaanza kuona mtoto anakojeka. Kama mtoto alikuwa amekojeka miaka ya pili, anaona mzazi anaanza kukojeka. Kama mzazi amekojeka miaka ya 5, anaona sasa, anaona marafiki anaanza kukojeka. Kama marafiki imeanza kukojeka, kazi inaanza kuharibika, anaanza kazi imeharibika, biashara inaanza kuharibika. Sababu gani? Amekuja kanisani lakini hawatendi chochote. Wanasema tunaendelea kufanya kuabudu Mungu, tunangoja Mungu tukiwa kanisani, na siku moja Mungu atashuka. Sema amen.
Yaani wanakaa tu wakisema tunangoja Mungu, lakini mikono zao walikuja kama tumbo zao ilikuwa inauma. Wakati walimaliza miaka 2 wakisema tunangoja Mungu akuja atuponye tumbo, miguu ikaanza kuleta visirani.
Wakati alimaliza miaka ya 5 akasema tumesikia miguu inaleta shida, sasa kichwa inaanza kuingia. Kama alikuwa na pressure peke yake, ndio lemonia inaanza kuingia. Kama ni yeye peke yake alikuwa amekojeka kwa baba, ndio mama anaanza kukojeka. Kama ni mama alikuwa amekojeka, ni watoto wameanza kukojeka. Yani shida inaongezeka kila mwaka na mwaka. Ndio hawa watu wakaangalia akasema, wakati tulianza kukaa mahali hapa tulikuwa tu ni mimi peke yangu nilikuwa nimekojeka, lakini nikiangalia after 3 years naona mtoto amekojeka. Nikiangalia after 10 years naona mzazi amekojeka. Nikiangalia after 12 years naona majirani wameanza kukojeka. Inamaanisha kuna shida gani hapa? Afadhali tuondoke tuende Nairobi, tutaenda kutafuta kazi Nairobi na Nairobi itakuwa salama kwetu. Wakati alipiga simu Nairobi, akamwambia kuna kiangazi Nairobi, akasema hii kiangazi inaua kila mtu, hakuna chakula Nairobi, ni shida tu inapatikana Nairobi. Akasema afadhali tutumike kanisani, sababu wakati tumekaa kanisani hatuoni chochote kile inaendelea, lakini tunabadilisha mawazo zetu. Hawa watu wakasema afadhali tuingie kambini, wakati tutaingia kambini maybe tofauti itapatikana kwetu. Wakati aliingia kambini, sema amen.
Wakati aliingia kambini, Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko anasema walisababisha wale Waremians walikuwa kambini, wakasikia kuna watu, kuna jeshi wanakuja, ingawa ni watu wanne tu wanakuja, lakini alisikia kuna jeshi wanakuja mahali. Wakati jeshi alisikia wanajeshi wanakuja, waliondoka kambini, walienda wakaondoka. Wakati waliondoka, wakawacha chakula mahali pale, waliwacha pesa mahali pale, waliwacha kazi mahali pale. Wakati Hawa watu wanne waliingia, waliangalia, wakapata chakula, wakaona kazi, wakaona pesa. Akasema tutakula ama tutachukua pesa ama tutaanza kufanya kazi. Akasema tukule kwanza, tuende tuchukue pesa, tuende tufanye kazi. Kila kitu ikakamilika kwa hawa watu. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, uliingia kanisani kama ulikuwa unaumwa na kichwa, lakini ukasema nitajua Mungu atashuka kuniponya. Wakati Mungu akaendelea, ukaendelea kukaa tu, ukasema kwa mila zetu, kwa boma zetu hakuna mtu anatumika kanisani kama kichwa inauma, lazima nipone kwanza nitumike. Ndio Mungu anasema utumike kwanza upate upone. Ukasema nikipona tu nitatumikia Jehova. Watu wanaendelea kanisani kutumika, lakini unasema mimi naendelea kungoja sababu hii miguu yangu inaleta shida, lazima ningoje kwanza, wakati nitapona ndio nitatumika. Sasa uliingia kanisani kama wewe peke yako ni mgonjwa, angalia sasa mtoto amekuwa mgonjwa. Uliingia kanisani kama wewe peke yako ni mgonjwa, angalia baba ameanza kuwa mgonjwa. Uliingia kanisani kama wewe huna kazi, angalia baba ameanza kupoteza kazi. Ukasema wakati watatubariki ndio tutatumika kwa nyumba ya Jehova. Wakati inaendelea situations zinakuwa mbaya, unasema afadhali niende ng'ambo. Unaenda ng'ambo, unapata ng'ambo kuna kiangazi. Wengine wanasema afadhali tukimbie Nairobi. Nairobi nasema kuna kiangazi. Unasema tukiingia tena tutakufa. Nataka nikwambie, angalia ureview maisha yako. Wacha kuangalia vitu nyingi, wacha kuangalia mateso, angalia kutumikia Jehova peke yake. Wakati utaingia kutumikia Jehova, ndio sasa ile yote yenye ilikuwa inafunga pesa zenu, wale wote wenye walikuwa wanaleta kisirani kwenu, wakati atasikia tu umeanza kuingia kambini, wataondoka kuacha pesa mahali pale, wataondoka kuacha kila kitu mahali pale. Kama kuna watu walikuja kufunga pesa zenu, wakati unasema nimeingia kambini, kuingia kambini ni kutumikia Jehova, kuingia kambini ni kutumikia Jehova. Unasema nimeingia kambini, wale wote wenye wanafunga pesa zenu wataondoka, wanaona jeshi. Hata kama ni wewe peke yako umeinuka, wataondoka, wataondoka, watawacha pesa mahali pale. Wakati utaingia kambini, utapata kila kitu inapatikana, utaona pesa inapatikana, utaona chakula inapatikana. Sema amen.
Yaani utapata kila kitu inapatikana kambini. Sema amen. Lakini ukiendelea ukasema hii mateso ni mateso mingi. Unajua hata kuna watu wengi wanafaa wakwe wameenda mbali. Kuna watu wengi wako hapa wangekuwa wanafaa wakwe wameenda mbali, lakini hawajaenda mbali sababu ya kujihurumia. Yaani wanajihurumia ndani ya maisha yao, wanajihurumia ndani ya maisha yao, wakisema siku moja Mungu atashuka kutuletea amani. Yaani wanajihurumia ndani ya maisha yao, na hakuna vile utaenda kujitetea mbinguni, sababu umefunzwa, unajua neno. Hakuna vile utaenda kumwambia Mungu nilikuwa na kungoja. Wewe umesoma maandiko. Ukiangalia kitabu ya Hagai anasema mwambia watoto hawa warudi kwangu. Wakati watarudi kwangu, mimi mwenyewe nitarudi kwao. So zile metali unaitumia kila wakati, unasema nangoja Mungu akinibariki nitaenda kutumika kwa nyumba yake. Yaani nangoja Mungu akinibariki nitaenda kanisani. Nangoja Mungu akinibariki nitaenda kujenga nyumba yake. Na Mungu naye anasema rudi kwanza kwangu ni bado nirudi kwenu. Inamaanisha nini kwa lugha yenye watu wengi wanapata kuelewa? Inamaanisha lazima urudi kwa Mungu ndio Mungu arudi kwako. Yaani unarudi kutumikia Jehova ndio Mungu aone umeanza kutumika kwake, ndio sasa anarudi kukubariki. Sema amen.
Yaani ukirudi kwa Mungu, watu wengi wanaulizanga tunarudi kwa njia gani? Iliandikwa vizuri, iko kwa maandiko. Ukitaka kujua utarudi kwa njia gani, enda usome kitabu ya Hagai. Soma kitabu ya Malaki. Enda usome kitabu ya Malaki kuanzia 3, milango ya 3 kuendelea, kuanzia mistari yake ya 7. Utapata njia ya kurudi kwa Jehova. Kitabu ni Malaki. Unaenda tu unasema Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Sasa unaulizana maswali, tutarudi kwa njia gani? Utasoma kitabu ya Malaki ukianzia milango yake ya 3 kuanzia 7 unaendelea, utapata njia Mungu anasema rudini kwangu. Yaani kuna njia iliandikwa na iko very specific. Yaani Mungu ako very specific. Aku generalize, akuweka in general. Yaani alispecify zile matarajio kwa Wakristo. Akasema Wakristo wakirudi kwangu kwa haya, mimi Mungu nitawasaidia na wataenda mbele, sababu nitaangalia wamerudi kwangu. Yaani nitakuwa na review kila mwezi, hawa Wakristo wamerudi kwangu ama hapana. Wakiangalia kutoka kitabu ya Malaki wanasema rudini nipate nirudi kwenu. So wataangalia, kuna ile factors anaangalia, kuna zile issues wanaangalia, kuna zile vitu wanaangalia kwa maisha ya Mkristo. Usiamuke mapema saa 12 ama saa 10 usiku Sunday, ukakucha kanisani, ukakucha ukaketi mpaka jioni, ukaondoka ukaenda nyumbani ukasema Mungu nimerudi kwa Mungu. Mungu achaandika haya. Yaani kuna mtu anaandika saa 10, anaamuka saa 10 Sunday, anasema Mungu anasema wacha niamuke saa 10 niende kanisani Sunday. Halafu anakucha anakaa kutoka saa 10 mpaka saa 10 jioni ama saa 11 ama saa 12 jioni. Halafu anaamuka anaondoka, anaenda akiwa njiani anamwambia watu, mimi nimerudi kwa Mungu. Mimi nimerudi kwa Mungu. Niliamuka saa 10 asubuhi nikaenda kanisani. Nimeenda nimeomba, nimemaliza, nimeimba, nimemaliza, nimerudi sasa kwa nyumba. Sasa mimi najua nimerudi kwa Mungu. Sema amen. Gusa huyu mwambie asikie hiyo.
Akasema mimi nimerudi kwa Mungu. Mimi najua nimerudi kwa Mungu sababu nimeabudu Mungu siku leo. Nimeamka saa 10 asubuhi, nikaenda kanisani, nikaenda nikapiga makoti. Wakati nilipiga makoti nikaomba. Wakati niliomba nikaamuka nikatubu. Wakati nilimaliza kutubu tukaenda tukaimba. Wakati tuliimba tukasikiza neno. Wakati tulisikiza neno tukatoa sadaka zetu. Wakati tulitoa sadaka zetu tukaendelea kuomba. Wakati tuliomba pastor akatuombea. Wakati pastor alituombea tukamaliza ibada tukaenda nyumbani. Sasa inamaanisha mimi nimerudi kwa Mungu. Mimi akataka niuliza kwa maswali, mimi najua nimerudi kwa Mungu, nataka niseme ni uongo. Sema amen.
Haujarudi kwa Mungu. Hiyo ichaandikwa kwa Biblia. Hiyo ichaandikwa kwa Biblia. Sema amen.
Yaani kuamka kwako asubuhi ulikuwa unafanya preparation tu, lakini haimaanishi umerudi kwa Mungu. Maandiko iliandikwa vizuri kwa kitabu ya Malaki, akasema tendeni haya, inamaanisha mumerudi kwangu. Ya kwanza akasema wakati mtatenda, inamaanisha sasa ninaona dalili mumerudi kwangu. Akasema ukitoa fungu la 10, hiyo ni dalili ya kwanza umerudi kwangu. Ukianza kuchikasa kutumika kwangu, hiyo ni dalili ya pili umerudi kwangu. Ukijenga nyumba yangu, hiyo ni dalili ya tatu umerudi kwangu. Hiyo ndio factors Mungu ataangalia kama anataka kujua wewe umerudi kwa Mungu ama hapana. Sema amen.
Yaani akitaka Mungu akitaka kujua kama wewe umerudi kwake. Nimesema ataangalia nini? Asante. Yaani Mungu akitaka kujua kama umerudi kwake, kitu ya kwanza Kuangalia anaona kama unatoa fungu la kumi. Sema amen. Yaani kama hutoi fungu la kumi inamaanisha hujarudi kwa Mungu. Iliandikwa kwa Malaki. Akasema leta zaka kamili kwa nyumba yangu. Wakati mtaleta nitajua sasa nyinyi watoto wangu mmeanza kurudi kwangu.
Na hiyo ndio wakati, hiyo ndio initial stage. Hiyo ndio stage ya kwanza ya kuinitiate. Sasa anataka kukubariki.
Yaani ukitoa fungu la kumi, hiyo ndio stage ya kwanza. The first stage ya Mungu kuangalia kusema nataka nibariki huyu mtoto. Yaani nimeona kuna dalili ya kubarikiwa. Sema amen.
Yaani hiyo ndio stage ya kusema hawa watoto lazima wabarikiwe, sababu hiyo ndio stage ya kwanza iliandikwa. Sababu hata ukisimama wakati yoyote unaenda unamwambia Mungu, tazama iliandikwa, ulisema yoyote mwenye anarudi kwako kupitia fungu la kumi utakuwa unambariki baba yangu. Wakati unatenda haya tu, ndio Mungu anasema ni ukweli. Hata mapepo wakijaribu kuinuka baharini, ana Mungu anamwambia iliandikwa, yeyote mwenye ana initiate stage ya kwanza akitoa fungu la kumi kwa nyumba yangu, hiyo ni stage ya kwanza kubarikiwa. Unaanza kuona dalili ya mvua, unaanza kuona mawingu ikiinuka, inamaanisha unaanza kuitwa kazi, inamaanisha unaanza kuona biashara, inamaanisha unaanza kuona mimea, inamaanisha unaanza kuona vitu tofauti kwa nyumba zenu. Hiyo ni initial stage ya kubarikiwa, sababu hiyo ndio starting point. Unaanza kwanza kutoa fungu la kumi, unasema natoa fungu la kumi. Hiyo ni initial stage ya kubarikiwa. Wakati unatoa tu mara ya kwanza, ndio unaanza wingu inaanza kuonekana kwenu, inaanza kuona nyota kwenu, sababu hiyo ni stage ya kwanza. Sema amen.
Lakini ukisema mimi sioni dalili yoyote, inamaanisha hujatoa fungu la kumi.
Wakati unamaliza sasa fungu la kumi, fungu la kumi hailetangi uponyaji kwa mtu yoyote. Fungu la kumi hailetangi amani kwa mtu yoyote. Fungu la kumi peke yake ni kuzingira ile chochote unaifanya, inazingira kazi yako, inazingira biashara yako, na inaanza kuleta nyota kwa biashara, inaanza kuleta nyota kwa kazi. Inamaanisha chochote kile unafanya kuna mwangaza kwa hiyo kazi. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kubarikiwa. Utaanza kuona amani kwa kazi yenu, utaanza kuona amani kwa biashara zenu, sababu ya kutoa peke yake fungu la kumi. Hiyo ndio inaleta nyota kwa hiyo biashara, hiyo ndio inaleta nyota kwa hiyo kazi. Unaanza kuona watu wanakuja wananunua, unaanza kuona watu wanakuja kazini, anasema unafanya kazi nzuri, sababu ya kutoa fungu la kumi peke yake. Haimaanishi umepona, haimaanishi umebarikiwa, lakini umeinitiate stage ya kwanza, kumaanisha uko na dalili ya kutumika. Wakati unamaliza fungu la kumi, unatoa sadaka ya kuabudu Mungu. Sadaka yako ni ya kumwambia Jehova, tunasema amen kwa maombi. Yani unasema amen kwa maombi, unasema amen kwa maombi. Hakuna kazi kubwa inasema yale yote yenye tumeomba itendeke. Sema amen.
Yani una initiate ya pili. Sema amen.
Sasa unakuja stage ya tatu. Hiyo ni main purpose ya kutumika kwa nyumba ya Mungu. Hii sasa ndio unajenga nyumba ya Mungu, sasa ndio unajenga madhabahu, sasa ndio unanunua vyombo kanisani, sasa ndio unanunua viketi kanisani, sasa ndio unanunua mabati kanisani, unajenga sasa main house. Unasema nataka nijenge nyumba ya Mungu. Wakati unajenga sasa nyumba ya Mungu, hapo ndio unatumika kwa nyumba ya Jehova. Umeinitiate stage ya tatu, na hiyo ndio Mungu wa mtoto abarikiwe. Ameondoka kwa ile mahali walikuwa wanakaa, wameingia kambini sasa. Wameingia kambini sasa. Ili anasababisha wale wenye wanafunga pesa zenu, inaondoka kwa pesa zenu, anawacha pesa zenu mahali pale. Anaondoka kwa wale wote wenye wanaleta visirani kwenu, inaondoka, unapata amani kwenu. Na mimi nataka niseme Baba aliye juu mbinguni anaangalia yale yote yenye unatenda, na anasema lazima huyu mtoto kama ametenda tu kulingana na maandiko, ningekuwa nimebariki yeye kitambo. Sema amen.
That is why nimesema kuna watoto wako hapa wanafaa wakuwe wamebarikiwa kitabu, lakini wamekwama kwa fungu la kumi, hawataki kusonga. Anasema tunatoanga fungu la kumi. Sasa kazi ya fungu la kumi inasingira tu, inasingira kazi yako, inasungukia hapo, lakini utapata pesa kwa mikono. Yaani unaona pesa lakini haupati, haitoshi. Yaani unaona pesa lakini haitoshi, sababu unatoa fungu la kumi peke yake. Badilisha mawazo.
Sema nataka sasa niende stage ya pili, nataka niende stage ya tatu, yaani nataka niende stage ya nne, nataka niende stage nyingine.
Hiyo inamaanisha utaanza kuona vitu ikibadilika. Utaanza kuona vitu ikibadilika. Utaanza kuona vitu ikibadilika. Lakini ukisema mimi ni mwimbaji, kazi yangu ni kuimba kanisani, mimi kazi yangu ni karani, kazi yangu ni mchungaji, kazi yangu nafanya hii kazi kanisani, sitatoa fungu la kumi. Mimi sita support kazi ya Mungu sababu Mungu anajua mimi namuimbia. Mungu anajua kazi yangu, mimi ni mzee wa kanisa, anajua mimi ni nailinda wazee. Mimi anajua mimi nailinda wa mama, sasa sitaifanya chochote kile.
Mimi anajua tu mimi nafanya hii kazi ya ukarani. Mimi Mungu anajua mimi ni bishop nahubiri neno. Na mimi sifanyi kazi ingine chochote kile, sababu Mungu anajua mimi ni bishop nahubiri neno. Hata akiangalia mbinguni anaona vile nahubiri neno. Mimi nasema, nataka nikwambie unajidanganya. Kama wewe ni bishop unahubiri neno, lazima utoe fungu la kumi. Kama ni wewe ni bishop unahubiri neno, lazima uchenge nyumba ya Jehova. Kama wewe ni bishop unahubiri neno, lazima utoe sadaka kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni mpangilio yenye iliandikwa. Hakuna mtu anaenda shortcut kwa kuandikwa. Hata malaika wakishuka mbinguni anasema iliandikwa, lazima mtoe fungu la kumi. Anakuja kwa faili ya bishop, anaangalia, anasema bishop, umehubiri mpaka malaika wakainuka wakashuka wakiwa mbinguni. Tunataka tuangalie faili ya kutoa fungu la kumi. Anakuja anaangalia faili ya bishop, anaangalia fungu la kumi. Kama anatoa kulingana na maandiko, anaweka tika na kuwekea max, anasema hiyo ni 10 out of 10. Umetoa fungu la kumi kwa ukamilifu, anakuwekea 10 out of 10, anasema umepata yote. Anakuja kwa upande wa sadaka, anaangalia kama unatoa sadaka. Kama unatoa sadaka na ukamilifu, anakuwekea 10 out of 10, anasema umekamilisha haya. Wakati unakamilisha haya, anakuhesabia, anasema umetenda. Kama unakuja kanisani kila wakati, unakesha, unaomba, unakuja Sunday unaomba, anakuwekea 10 out of 10, umepata 30 out of 100. Anaendelea, anaenda sasa ya pili, anasema stage ya pili lazima wachenge nyumba. Anaona kama una support kanisani, kama una support ila anakuwekea 10 out of 10. Kama unanunua chochote kanisani, anakuwekea 10 out of 10. Anasema huyu mtoto anatenda. Wakati unawekea yote unapata 50 out of 50. Wakati unakamilisha yote, anasema hakuna kitu chochote inazuia huyu mtoto sio kubarikiwa, lazima abarikiwe sababu anakamilisha yote. Lakini kama unatenda moja tu, anakuja anaangalia,
Anaangalia kwa huruma. Sema amen. Yaani tuseme out of 5 items yenye imesetiwa na Mungu, hiyo iko kwa maandiko. Yaani kuna 5 items yenye iliwekwa, yaani umepata 10 out of 50. Imagine umepata 10 out of 50 na uko class 1, unaenda class 2, unaenda class 2 kweli? Hauwezi enda class 2. Hata malaika wakifanya promotion akisema enda class 2, ataulizwa maswali mbinguni na Mungu. Atamwambia huyu naye ulimwambia aende class 2 na amepata 10 out of 50. Yaani amepata 10 out of 50. Out of 50.
Kuna vitu yenye iko rahisi kwako. Kabla hujaenda ile ngumu, kuna vitu yenye iko rahisi. Hata kukesha peke yake haukeshi, hata kuomba peke yake hauombi, Lazima uangalie zile basic kwanza ya Ukristo. Yaani yale basic ya Wakristo yenye anasema mimi ni Mkristo, yani hayo ni basic items, hiyo ni basic needs, lazima uangalie. Wakati utaangalia unasema hii nitapata yote, yani ile vitu rahisi rahisi lazima upate yote. Sema amen.
Zile vitu rahisi rahisi lazima upate hiyo. Zile vitu rahisi rahisi ni gani? Hiyo ni gani? Vitu rahisi rahisi ni gani? Sababu kuna zile vitu ngumu ngumu. Karani, vitu rahisi rahisi ni gani? Huwezi jua. Kwa nini huwezi jua? Waimbaji, vitu rahisi rahisi ni gani? Yes? Kwa teni pada, sema amen. Yaani kukucha kanisani mapema. Yaani ukiingia kanisani lazima uombe, sema amen.
Yaani vitu rahisi rahisi ni kwa teni ibada, lazima uombe ukikesha. Lazima ukeshe ukiomba, lazima uingie kanisani. Lazima Sunday ukiwa kanisani lazima unasikiza neno. Hizo ni vitu rahisi rahisi.
Yaani kukesha tu. Yaani kukesha tu, si nitafika tu kanisani nikeshe. Yaani nikifika kanisani, yaani hii simu inanisumbua lazima nisime. Sema amen.
Yaani kuna vitu rahisi rahisi lazima ukamilishe ukiwa kanisani. Unasema lazima nipate marks yote sababu hii ni rahisi rahisi. Kama ni kukesha na kuomba ni kupata 10 out of 10, lazima nikeshe nikiomba ili nipate yote kwa hayo. Wakati nitakamilisha hayo, najua nimemaliza yote, nimepata 10 out of 10. Kama ni kwenda kanisani mapema, nitaamuka mapema kwenda kanisani. Wakati nitafika kanisani nitakuwa nimepata 10 out of 10. Inamaanisha nimeenda Sunday mapema, nimeingia kanisani mapema, nimeanza kuomba. Kama ni kusikiza neno bila kulalama, nitasikiza neno bila kulalama. Yuto utapata 10 out of 10. Kabla hujaanza kuongea uko na 30 marks out of 50. Yaani unasema nimepata 30 out of 50. Huyo mtoto anaweza enda class 2. Ingawa ataenda class 2 lakini sio number 1. Atapata number 30 out of 40. Anapata number 40 out of 40. Ingawa ameingia class 2. Sema amen.
Yaani ingawa ameingia class 2 lakini hakuwa number 1. Anapata number 40 out of 4. Lakini ako class 2. Si ni heri hayo? Amejaribu. Yaani apati namba yenye iko hapa karibu, lakini ako class 2. Ako class 2. Si ni huyu ana afadhali kuliko mwenye amerudia? Na huyu amerudia sio vitu ngumu, amerudia hata ameanguka ile rahisi. Kukucha kanisani mapema akuji. Kukucha kukesha akeshi. Yaani aombi sababu hajai kesha. So amepata yote, anarudia rudia tu.
So unapata Mkristo anasema mimi niliokoka 1950. Yaani niliokoka kitambo, niliokoka 1980. Lakini nikiangalia maisha yangu sioni mabadiliko yoyote. Hautaona mabadiliko yoyote sababu kuna vitu haukamilishi, hata vitu rahisi haupati yote. Unapata 5 out of 10 sababu ni vitu rahisi. Kukucha tu kukesha unasema sitaki kukesha. Kukucha kuomba unasema sitaki kukuomba. Hiyo ni vitu rahisi yenye ungefaa umalize yote, lakini unapata 2 out of 10. Utaenda class nyingine siku gani? Sasa unazungukia tu hapo na boma zenu. Unaomba leo leo huyu mtoto amekonjeka, anatoka kwa huyu mtoto anaenda kwa huyu mwingine. Unasema huyu tena aona ako na malaria. Wakati malaria inaisha kwa huyu, unaona huyu ako na homa. Wakati inatoka homa kwa huyu, unaona huyu ako na pneumonia. Wakati inatoka kwa huyu, unasema mimi nasikia kichwa inaniuma. Wakati inatoka kwako kichwa inauma, mzazi nyumbani anapiga simu anasema tumbo inasumbua. Wakati inatoka kwa mzazi, unasikia ndugu yako anasema nasikia mwili ni mbaya, nasikia joto kwa mwili yangu. Inazungukia tu hapo sababu ile rahisi rahisi yenye ungevaa uzuie, hautendi chochote kile, unafanya tu 5% out of 10.
Inamaanisha unaanguka mitihani kwa kila kitu. That is why hata maugonjwa inabomoa boma zenu. Hata shida kidogo lazima inuke kwa boma zenu. Hata kama ni homa lazima inuke. Kama homa imepita kwa anga, unasikia watu wanasema tumegonjeka. Unasikia lemonia imepita kwa anga, unasikia watu wa boma zenu wanasema wamegonjeka, sababu ile basic peke yake haukamilishi kwa maisha yako. Sema amen.
Yaani ile basic, ile rahisi ya kuzuia maugonjwa, unasema hiyo hatutendi tena. Hata hiyo ni ngumu. Sema amen. Yaani ile rahisi rahisi ni ngumu kwako.
Sasa tukienda ile ngumu sasa, ile unasema nataka ninunue sasa hii kiti.
Kama huwezi kesha, kama huwezi enda kanisani mapema, nataka niulize wale wenye bado wako nyumbani, kama huwezi amuka, yani usingizi inakulemea,
Yaani ukijaribu kuamka saa 12 ama saa 11 asubuhi, unasikia usingizi inakulemea, unasema wacha nilale hata kama ni dakika 5 ndio nipate niamuke. Kama usingizi inakulemea, unaweza nunua kiketi.
Kama ukisingizi inakulemea peke yake, yaani unajaribu kuamuka lakini inakataa. Kama inakulemea usingizi, unasema wacha niongeze dakika ngapi? Unaongezanga ngapi? 10. Yaani una change alarm kutoka 4 am mpaka 4:10. 4:10. Unasema wacha niamuke na 10. Yaani hiyo dakika 10 unafikiria inamaliza usingizi? Haimalizangi.
Kama hiyo peke yake inakulemea, unaongeza dakika 5 kusema sasa wacha tununue viketi. Viketi peke yake inachukua 600 shilling. Yaani dakika 10 unaspare kulala na 600 shilling unaweza toa.
Yaani kama unaspare dakika 5, dakika 10 ya kulala, unasema wacha nilale kwa hii dakika 10, unaweza toa 600? Unaweza toa? Huwezi toa. Sababu hii ni pesa nyingi sana kwa mtu mwenye analala 10 minutes. Yaani mtu mwenye anaongeza 10 minutes kutoa 600 ni pesa mingi sana. Ni hasara kubwa sana hii. Yaani 600 shillings nitoe. Kama mimi na save 10 minutes ya kulala. Yaani nasema wacha niongeze alarm 10 minutes. Sema amen. Gusa yule mwambie asikize bado hiyo. Gusa mwenye ako karibu na wewe mwambie asikize. Unajua watu wengine ni wachanja sana. Anasema wacha niangalie simu nisisikize hii maneno, sababu nitaulizwa maswali. Yaani wacha nilale kidogo nisisikize hii maneno, sababu wataniuliza swali. Yaani nikifika mbinguni siku ya mwisho wataniuliza maswali.
Yaani wakati ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili, Bishop akafundisha kanisani akasema tendeni haya, lakini kwa nini haukutenda? Unasema hapana, sikusikia. Nilikuwa naangalia WhatsApp kama kuna messages inaingia. Nilikuwa nalala kidogo nisisikize hayo, sababu ukisikiza utaulizwa maswali.
Yaani ukisikiza utaulizwa, afadhali ujipe siku shule. Ndio utajitetea unasema sikusikia. Sikusikia. Kwa nini unasikia? Mama kanisa, kwa nini unasikia? Ya, lazima usikie. Usiposikia ni afadhali. Usiposikia ni afadhali kuliko kusikia. Sababu ukisikia utaulizwa maswali. Lakini wale wenye wachasikia hawataulizwa maswali, sababu hawakusikia, walikuwa busy. Walikuwa wamelala kidogo. Walikuwa wamelala kidogo. Sema amen. Na hiyo ni changamoto. Na kuna jambo ingine niliangalia kwa Wakristo. Wakristo ni watu wa kukufa roho kwa haraka. Wakristo ni watu wa kukufa roho kwa haraka sana. Mwingine anasikiza neno anasema nataka sasa nitende kulingana na neno. Anasema kama ni fungu la 10 nitatoa fungu la 10 kwa ukamilifu. Anatoa fungu la 10.
Anakuja kama anasema kama ni kukesha tu nitakesha. Anakuja kwa kesha. Anasema kama ni kujenga tu nyumba hii nitajenga. Hii ni kazi rahisi.
Halafu anafanya mara ya kwanza, anafanya mara ya pili, akifika mara ya tatu haoni dalili yoyote. Anaanza kusema hii kazi yote ni bure, nimefanya yote kulingana na mafundisho ya bishop, lakini hakuna dalili yoyote. Anamaanisha haileti furaha yoyote, inamaanisha haileti results yoyote, sababu nimetenda kulingana na vile bishop alikuwa anafundisha. Nimetenda mara ya kwanza, kama ni fungu la 10, nilitoa fungu la 10 kwa ukamilifu mara ya kwanza na nikamaliza nikaitoa. Kama ni kusupport, nilisupport mara ya kwanza. Kama ni kutenda, kama ni kununua viketi, nilinunua viketi mara ya kwanza. Kama ni kukesha, nilienda nikakesha. Kama ni kwenda kanisani mapema, nilienda kanisani mapema. Nikaangalia nimekamilisha yote, lakini Mungu hajajibu hata maombi moja. Nataka nikuambie bado lazima uende mara ya pili. Wakati utaondoka mara ya pili, lazima uende mara ya tatu. Wakati utamaliza mara ya tatu, lazima uende mara ya nne. Wakati utamaliza mara ya nne, enda mara ya sita. Wakati utamaliza mara ya tano, enda mara ya sita. Wakati utamaliza mara ya sita, enda mara ya saba. Utaanza kuona manyunyu juu ya maisha yenu. Wakati Yeremia alienda milimani, alienda akaomba mara ya kwanza. Wakati alimaliza kuomba, milimani ilikuwa mbali zaidi, ilikuwa inatoka hapa mpaka Mombasa, na walikuwa wanaenda na miguu, walikuwa wanatumia farasi kwenda. Wakati alienda mara ya kwanza, alienda akapiga makoti akaomba. Sema amen.
Aliomba for 3 hours. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba for how many hours? Na huyu jamaa ametoka hapa mpaka Mombasa, alienda siku ngapi? Siku 2. Alikuwa anatumia farasi, sababu farasi sio kama gari, na tena huko ni misitu misitu. Alienda akafika milimani, aliomba for 3 hours. Wakati alimaliza 3 hours, akainuka akauliza msaidizi wake, angalia kama kuna wingu. Msaidizi alitoka mahali kama hapa akaenda mpaka Machakos kuona kama kuna wingu baharini, sababu baharini ilikuwa mbali na milima. Akaenda siku moja na akarudi na siku moja, akakuja akamwambia mtumishi wa Mungu, hakuna dalili yoyote. Hakukufa roho. Ikafika usiku wakarudi, wakakuja tena wakarudi siku ya pili. After 2 days wakaenda wakaomba, akamwambia enda uangalie dalili kama iko. Wakaenda, msaidizi akaenda kuangalia, akapata hakuna dalili yoyote inaonekana mahali pale. Sema amen.
Akarudi mara ya tatu, akamwambia taendelea kuomba mtumishi wa Mungu, naona ni kama maombi raundi haiendi haraka, sijui shida iko wapi. Nimeona umenunua viketi kanisani lakini hakuna dalili. Nimeona umenunua umetuma tea lakini hakuna dalili. Akamwambia endelea kuomba sababu naona hakuna dalili yoyote. Maandiko inasema mtumishi wa Mungu alienda maombi mara ya tatu, akaenda akaomba mara ya tatu, akatuma msaidizi akaenda. Wakati alifika akapata ni kiangazi. Sema amen.
Yaani mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6 alipata maji hata inaisha bahari. Yaani kiangazi imekuwa kali zaidi. Wakati alikuwa anafika mara ya 5 anapata sasa maji inaisha bahari, hakuna hata maji. Sasa msaidizi akakuja akaangalia akasema, nikienda kumwambia huyu mtumishi wa Mungu hata maji inaisha baharini atakufa roho. Akaenda tu akamwambia hakuna, ingawa hakuna, hakuna. Sema amen.
Hata akumwambia hakuna maji, sasa baharini imeisha. Akamwambia sijaona tu wingu, wingu hakuna, haionekani mahali popote. Nimejaribu kuangalia, hata nimejaribu kuangalia, hata nimeomba watu wamenipeleka mpaka katikati ya baharini niangalie, lakini hakuna wingu.
Lakini hakumwambia hata maji imeisha baharini, naye anaendelea kuomba. Yaani mtu anaendelea kufanya kazi, anasema kama nimechenga hii leo, wacha nichenge hii siku ya kesho. Anasema kama nimesupport leo, wacha ninunue mabati siku ya kesho. Anatoka kwa mabati anaenda ananunua mbao. Wakati anatoka kwa mbao anaenda ananunua msumari. Anatoka kwa msumari anakuja ananunua viketi. Anatoka kwa viketi anaenda ananunua chochote. Anafanya, anaendelea kufanya kazi ya Mungu, na anaendelea kutoa fungu la kumi. Anaendelea tu kujikaza, lakini kila kitu inaharibika kwao. Sema amen. Yaani akiendelea kutoa kila kitu inaharibika kwao. Yaani kama amenunua ng'ombe, ng'ombe inakufa. Na ametoa fungu la kumi. Kama msasi mmoja alikuwa amekonjeka, msasi wa pili anakonje na amenunua mapati kanisani. Yaani amenunua viketi kanisani, lakini kuku inakufa nyumbani. Sema amen.
Yaani kila kitu inaendelea kuharibika huko. Hata kama amekuwa kazini, akiulizwa boss yake nataka niongezwe mshahara, kazi inaharibika, inasema inakatwa mshahara.
Na ametoa fungu la kumi. Na amesapoti. Na amenunua mapati kanisani.
Yaani badala ya pesa iongezwe, inakatwa ile mshahara kidogo, sababu kazi imeharibika. Sasa huyu afadhali ni wachane nazo, nisipofanya naona kazi ni afadhali, napata hata ile mshahara mkubwa yangu alisema utapata, lakini nikinunua mabati ndio ananikata mshahara, anasema kazi imeharibika. Inamaanisha kila kitu inaenda mbaya. Na nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu alienda mpaka mara ya saba. Wakati alifika mara ya saba, akamwambia msaidizi wake, enda uangalie kama kuna wingu. Msaidizi wake akaenda haraka, akaenda akaona wingu kadogo, ingawa ilikuwa kadogo sana. Akakuja haraka haraka akamwambia mtumishi wa Mungu, nimeona wingu ingawa ni kidogo. Mtumishi wa Mungu akamwambia, mwambia watu wote waondoke haraka waingie kwa nyumba, sababu kuna mvua inakuja sasa. Hata kama umeona kawingu kadogo, kuna kitu inakuja kwenu. Akamwambia watu waingie kwa nyumba, sababu kuna mvua inakuja sasa. Anasema punde sio punde, akaona mawimbi inaanza kuinuka, akaona anga inaanza kuchafuka, alafu mvua ikaanza kunyesha. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ulitenda mara ya kwanza ukaona kitu ikaharibika. Nataka nikwambie, tenda mara ya pili. Wakati ulitenda mara ya pili ukaona watu wanaanza kukosa na kwenu, nataka nikwambie, tenda mara ya tatu. Wakati ulitenda mara ya tatu ukasikia nyumbani ng'ombe imekufa, nataka nikwambie, tenda mara ya nne. Wakati ulitenda mara ya nne wakasema kazi ni kazi imeharibika, alikata mshahara yako. Wacha kuangalia mshahara, tenda mara ya tano. Wakati utatenda mara ya tano utasikia watu nyumbani wanakata shamba. Wacha kuangalia shamba, tenda mara ya sita. Wakati utatenda mara ya sita utamsikia mkokoro huko nyumbani. Wacha kuangalia haya, tenda mara ya saba. Wakati utatenda mara ya saba utaona nyota inapita, inamaanisha mabadiliko inapatikana. Utaona baraka ikikuja kwenu, na hiyo baraka itasimama kwa nyumba zenu. Wakati itasimama kwa nyumba zenu, utaona furaha ndani ya maisha yenu. Na mimi natangaza kwa anga za mbinguni, natangaza kwa anga za mbinguni, nasema yoyote mwenye atakamilisha, yeyote mwenye atatenda, yeyote mwenye atainuka, Baba wa mbinguni akitenda mara ya kwanza, anza kuleta uharibifu. Wakati atatenda mara ya pili, leta amani kwao. Na mimi nasema mara ya saba, naona nyota inapita kwenu, naona baraka inapita kwenu, naona wingu inapita kwenu, naona wingu inapita kwenu, na watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa, watu wanaenda ng'ambo, watu wanapata kazi, watu wanapata amani, watu watapata ndoa, watu watapata biashara, watu watapata promotion, watu wataenda ng'ambo, sababu ya kutenda mara ya saba. Sema amen. Yaani watu wataenda, wataona maono, watu wataona maono, watu wataona amani juu ya maisha yao. Sema amen.
Yaani lazima tutende mara ya saba. Sema amen. Wacha kukufa roho ukiwa hapa katikati. Ndio Mungu akauliza Ezekieli, ukiangalia hizi mawe anaweza fufuka tena?
Ni nani alikuwa anauliza? Nani alikuwa anauliza Ezekieli? Mungu akauliza Ezekieli. Kusa mwambie asikie hii. Yaani akamwambia Ezekieli, ukiangalia Ezekieli wanaweza fufuka tena. Ezekieli akamwambia nini? Mimi Ezekieli sijui. Ni wewe Mungu unajua? Ni wewe Mungu unajua. Akamwambia Ezekieli, toa unabii juu yao. Sema amen.
Akamwambia Ezekieli, toa unabii juu yao. Wakati alitoa unabii juu yao, anasema alisikia kelele juu ya mifupa. Yaani alitoa unabii juu yao, alisikia kelele juu ya mifupa. Inamaanisha nini? Mifupa ikaanza kugongana yenyewe kwa yenyewe. Sema amen.
Yaani alitoa unabii mara ya kwanza, inasema mifupa ikaanza kuruka, yani kugongana yenyewe kwa yenyewe. Inamaanisha alianza kusikia kelele. Sema amen. Alisikia kelele kwa mifupa. Sema amen.
Wakati unatoa mara ya kwanza unasikia kelele kazini. Sema amen. Wakati unatoa mara ya pili, anasema alitoa mara ya pili, akaona sasa mifupa inaanza kuungana. Inamaanisha wakaanza kusikia watu wanalalama. Anasema kuna mtu anatenda kitu. Mifupa ikaenda kwa mifupa, inaenda huyu kwa huyu, inaenda kwa huyu kwa huyu, akaanza kuungana pamoja. Sema amen.
Yaani alitoa unabii mara saba. Ezekieli alitoa unabii mara saba. Ndio inasema wakati alifika mara ya saba, ndio sasa nyama ikaingia kwa mifupa na ikapata pumzi na akapumua. Sema amen.
Yaani mifupa ikaanza kupata nyama. Wakati alifika mara ya sita, unatoa unabii mara ya sita, inasema mifupa ikaanza kupata nyama. Wakati alitoa mara ya saba, inasema pumzi ikaingia kwa mifupa na mifupa ikaanza kwa binadamu, akaanza kupumua sasa kama binadamu. Kusa mwambie asikie hayo tena. Akaanza kusikia mara ya tatu, akaanza kupumua sasa, akaanza kusema imepata nguvu, mifupa imeanza kufufuka, mifupa imeanza kufufuka. Na mimi nasema siku ya leo, wacha kufufuka roho mapema. Angalieni maisha mahali mnaenda. Angalia huko mbele kuna matunda, huko mbele kuna maji, huko mbele kuna maisha mema, huko mbele kuna maisha. Wacha kuangalia haya, wacha kusikiza lalama nyumbani, wacha kuona kazini basi inaharibika, wacha kuona kila kitu inaharibika. Angalieni mbele kuna matunda. Mungu amesimama mbele. Wakati anasimama, kila kitu itakuwa salama. Unabii juu yenu mara ya kwanza, mtaanza kuona mema, mifupa itaanza kupata kuleta kelele. Na mimi nasema nitatoa mara ya kwanza, mtaanza kuona amani. Naitoa mara ya pili, mtaanza kuona amani. Naitoa mara ya tatu, mtaanza kuona amani. Naitoa mara ya nne, nasema amani kwenu. Naitoa mara ya tano, na mimi nasema amani kwenu. Naitoa mara ya sita, na mimi naitoa mara ya saba, na mimi nasema amani kwa kila mtu. Yeyote yule mwenye atatenda, ndio Baba wa mbinguni atatenda. Sema amen.
Yaani lazima Mungu wa mbinguni atende siku ya leo. Sema amen. Ndio watu wakaanza kubadilika. Watu wakaanza kutoka kwa kambi, wakatoka mahali walikuwa wanakaa, wakaingia kambini. Sema amen. Na wakati waliingia kambini wakaanza kupata chakula. Maybe uko kanisani ama uko nyumbani, umekaa na ile shida umekaa nayo kwa miaka mingi. Unasema hii shida niko nayo, nimekaa nao kwa miaka mingi. Nataka nikwambie ubadilishe mawazo siku ya leo. Anza kusema nataka niingie kambini. Wakati utaingia kambini utaanza kuona mabadiliko. Sema amen. Yaani ukiingia tu kambini utaanza kuona mabadiliko. Utaanza kuona vitu ikibadilika, utaanza kuona amani ikibadilika, utaona kila kitu ikibadilika. Sema amen. Na hiyo ndio muhimu kwa Wakristo. Hiyo ndio muhimu kwa Wakristo. Sema amen. Na mimi nilikuwa naangalia kwa anga za mbinguni. Nilikuwa natazama kwa anga za mbinguni nikasema hiyo ndio mitindo ama ndio njia ya Wakristo. Hiyo ndio lugha ya Wakristo, lazima waongee nazo kila wakati. Zile lugha zingine lazima tuwachane nazo na tuongee lugha ya Wakristo yenye naweza leta mabadiliko kwetu, yenye naweza leta furaha kwetu, yenye naweza leta amani kwetu. Sema amen. Mimi nataka wale watu
Ukiwa nyumbani unatazama, ukiwa kanisa unatazama, unasikiza neno, unasema nimesikia na mimi natenda kulingana na maandiko. Nataka wale wenye wanasimama imara wakisema sisi tutasimama imara. Haijalishi vile situation siko, haijalishi vile anga iko, lakini tunasimama imara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mimi nasema ukitaka kumwambia Mungu asante, nimesema unatoa sadaka yako ukimwambia Mungu asante. Wacha hiyo neno ikue vile iliko, vile hivyo hiyo itendeke vile imesemwa. Na mimi nasema kama unataka kutoa sadaka yako, ukiwa nyumbani umesikiza neno, ukiwa kanisani umesikiza neno, utaangalia ile namba inapita kwa runinga yako. Ukiwa nyumbani unasema nataka nitoe sadaka yangu kwa ajili ya neno, nataka utume tu kwa hiyo namba na Baba wa mbinguni atakubariki. Na ukiwa kanisani unasema nataka nisimame mara ya 4, nataka nisimame mara ya 5, nataka nisimame mara ya pili, nataka nisimame mara ya 3, nataka nisimame mara ya kwanza. Wakati utafika mara ya 7, utaanza kuona wingu inaanza kuinuka. Wakati wingu itainuka, utaanza kuona mabadiliko kwenu. Sema amen. Ukitoka kutoka utoa ukiwa nyumbani, angalia tu runinga yako, utaona namba inapita inamalizika na 902. Ama ukasema hiyo namba ni refu, unataka kutuma kwa till, utatuma tu kwa 253951, unasema hiyo ni sadaka yangu, hiyo ni sadaka kwa ajili ya neno. Na ukiwa kanisani unataka kutoa kwa ajili ya neno sadaka yako, unatoa tu, unasema hii ni sadaka yangu kwa ajili ya neno. Wakati unapotoa, unapotuma kwa hiyo namba, ama unatoa kwa ajili ya neno, unakuja tu unaweka mahali pale, unasema ni kwa ajili ya neno. Wakati unatoa, Baba wa mbinguni atatenda. Na mimi nataka niombee wale wote wenye wanasema watasimama, sababu Baba wa mbinguni atatenda mema. Nilikuwa naona kama wingu inapita kwenu, na mimi naona wingu itapita kwenu na italeta amani kwenu. Kama unasema nataka nitume tu, naona watu wanasema nataka nitume tu na Baba wa mbinguni atatenda. Nimeona kuna mtu mmoja anaitwa Osembo Joram, nasema Jehova akae pamoja nawe. Naona mwingine anasema anaitwa Edward Atana, anasema Baba wa mbinguni akubariki. Anatuma kwa till, na mimi nasema Baba wa mbinguni akubariki. Na mimi naona mwingine, kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Anaitwa mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Asembo Cyrus, nasema Jehova akae pamoja nawe. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Ezekiel Adoli, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Nasema Baba wa Isaka akubariki. Nasema Jehova akubariki, sababu Baba wa mbinguni atatenda mema. Naona mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Anasema mimi sitabaki nyuma. Nataka niwaombee hawa wote, hawa wote wenye wanasema mimi sitabaki nyuma. Anasema mimi sitabaki nyuma. Nataka nitaomba tu kwa ajili yenu na Baba wa mbinguni atatenda mema. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Anaitwa nani? Anaitwa Pielesa, nasema Jehova akae pamoja nawe. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Kuna mwingine anaitwa mimi sitabaki nyuma, anaitwa Chuma Chuma, Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Kefa Shasia Amoji, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Caroline Nyakoha, mimi nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Gabriel Atanga Amukala, nasema Jehova akae pamoja nawe. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Catherine Mitalo, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, mimi sitabaki nyuma, anaitwa Moses Mutali Wako, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, mimi sitabaki nyuma, anaitwa Caroline Adeya, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Choice Muhonja, nasema Roho Mtakatifu akae pamoja nawe. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Brighton Puluku, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Baba wa mbinguni akubariki.
Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anasema mimi nitakuwa miongoni mwao, anaitwa Lavin Nanzala Kiaemba, nasema Jehova akae pamoja nawe. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, akiwa nyumbani anaitwa Emmanuel Mukoha, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Edward Indienzi, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Hilary Limakori, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Esther Marcelin Atsero, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Irene Nanjala na Simiyu, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma, na Baba wa mbinguni atatenda mema. Anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Asheri Kennedy, anasema mimi sitabaki nyuma. Anasema Baba wa mbinguni akubariki nabii, Baba wa Isaka akubariki. Kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Unaendelea, unapoendelea anasema mimi sitabaki nyuma. Kuna message inakuja pole pole, na mimi nasema Baba wa Isaka, Roho Mtakatifu atende mema siku ya leo. Unapoendelea, kuna mwingine anasema mimi sitabaki nyuma. Anasema mimi sitabaki nyuma, anaitwa Emmanuel. Emmanuel, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Roho Mtakatifu akubariki Emmanuel. Kuna mwingine anasema mimi nitakuwa miongoni mwao. Na mimi nataka niseme message naingia pole pole. Na mimi nasema Baba wa Isaka, kama sijasoma jina lako, Baba wa Isaka atatenda mema. Nataka ninene neno kwa ajili ya wale wote wenye wanasimama. Endelea tu kusema mimi utabaki nyuma, sababu unaona wanasema sisi hatutabaki nyuma. Sisi hatutabaki nyuma. Nataka tu niseme Baba wa mbinguni atatenda mema. Endelea tu kutuma na Baba wa Isaka atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema. Nitashika hizi simu mbili, na kama umetuma ukiwa kanisani, nataka ufike kwa madhabahu. Nataka nimwambie Jehova, nitaomba mara ya kwanza na nitaomba mara ya pili, wataanza kusikia kelele kwa mifupa. Nitaomba mara ya tatu, wakati nitafika mara ya saba, mtaanza kuona wingu itaanza kusimama kwa boma zenu. Kama ukiwa hapa kanisani umetoa sadaka yako, ama umetuma kwa till, ama umetuma kwa namba ile nimepeana hapo, ama ukiwa nyumbani utasimama utaigusa runinga yako. Ukiwa kanisani umetoa yako, kuna wengine wametoa cash na kuna wengine wametuma. Utafika kwa madhabahu nipate niombe pamoja nawe. Nataka nimwambie Baba Yesu, wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Jehova. Wewe ni Roho Mtakatifu, Baba wa Isaka, wewe ndio Baba yetu. Roho Mtakatifu utatenda mema Jehova, sababu wewe ni Mungu. Kama ukiwa kanisani, kucha kwa madhabahu. Kama umetoa sadaka ama umetuma kwa till, kucha tu kwa madhabahu, sababu nataka nikuombee. Nataka ninene kwa anga za mbinguni. Kuna mwingine anasema mimi nitakuwa miongoni mwao, anaitwa Joseph Wesley, nasema Baba wa mbinguni akubariki. Joseph Wesley, nasema Baba wa Isaka akubariki. Nasema Roho Mtakatifu akubariki. Nasema Baba wa mbinguni akubariki siku ya leo. Nasema Baba wa mbinguni akubariki siku ya leo. Nitaigusa hizi namba na Baba wa mbinguni atatenda mema. Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Jehova, wewe ndio Baba yangu. Angaliani watoto wako Baba wa Isaka wamesimama kwa ajili ya nyumba yako. Roho Mtakatifu Baba wa mbinguni, nasimama kwa ajili ya maisha yao. Roho Mtakatifu ukainena kwa maandiko ukasema mtumishi wako Yeremia alienda milimani akaomba mara ya kwanza. Roho Mtakatifu hakuona dalili yoyote ya mvua, lakini wakati aliomba mara ya pili akatumana, hakuona dalili yoyote Baba yangu. Aliomba mpaka mara ya saba ikaanza kuonekana wingu na mvua ikanyesha. Ukamwambia Ezekieli, ujaribu uangalie kama patapata matumaini ndani ya maisha yao. Ezekieli alitoa unabii mara ya kwanza, hakuwa na matumaini. Walikati alitoa unabii mpaka mara ya saba, Baba wa mbinguni akaanza kuona dalili. Roho Mtakatifu ukajibu maombi yake. Angalia Danieli baba yangu aliomba mara ya kwanza hakupata jibu yake. Wakati aliomba mara ya saba akaona malaika wakishuka mbinguni, ukajibu maombi yake. Roho Mtakatifu, hawa ndio watoto wako Baba wa mbinguni. Wamesimama mara ya kwanza hawakuona dalili yoyote.
Wamesimama mara ya pili, Baba wa mbinguni, hawajaona dalili yoyote. Roho Mtakatifu, tazama sasa, nasimama kwa ajili ya miguu zao, nasimama kwa ajili ya mwili zao Baba yangu, nasimama kwa ajili ya maisha yao siku ya leo. Roho Mtakatifu, wamesimama akasema watasimama na nyumba hii, wakasema neno lako lazima iendelee Baba yangu. Roho Mtakatifu, tazama na inena kwa anga za mbinguni. Roho Mtakatifu, nipate ninene kwa ajili ya maisha yao. Angalia wengine wako hapa Jehova, wanateseka kwa maisha yao. Roho Mtakatifu, naisimama kwa ajili ya maisha yao. Utatenda Baba yangu, sababu wewe ni Mungu. Sante Roho Mtakatifu, utatenda. Angalia, nasimama kwa anga za mbinguni Baba yangu. Nasimama kwa anga za mbinguni Baba wa Isaka. Angalia, nasimama kwa anga za mbinguni Baba yangu. Angalia, nasimama kwa ajili ya wale wote wako nyumbani. Angalia, nasimama kwa wale wote wenye wako kanisani. Angalia, wamesimama wakasema watatetea nyumba hii, na kuomba Baba wa mbinguni utetee nyumba zao. Angalia, utetee nyumba zao siku ya leo. Utatetea watoto wao, utatetea kazi zao, utatetea nyumba zao, utatetea biashara zao, utatetea nyumba zao, utatetea kila kitu wanafanya. Yesu wa Nazareti, tenda, tenda, sababu wewe ni Mungu.
Asante Baba yangu, asante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Nasema Baba wa mbinguni awatetee, watawatetea kila wakati, watasimama pamoja nanyi, wataleta amani kwenu, wataleta ushindi kwenu.